Kwanza sisi hatujacheza na Azamu B. Unajua hata mtu anapokufa anaweza kusema huyu amelogwa au safari ile asingeenda. Hayo mambo mengi anaweza kusema kwa sababu Ibenge ameletwa kuikochi timu kubwa ya Azam, hajaletwa kuikochi timu B. Hicho kitu ambacho hakipo. Timu B ina kocha wake. Mimi ningeamini kama Yanga imecheza na kocha B na timu B, basi kocha angekuwa wa kocha B. Sasa inakuwaje Ibenge tena afundishe kocha B? Kule ni kushindwa kwa sababu kama nilivyosema juzi kuwa Young Africans katika ligi ya ndani atachukua sana mpaka na 2030 kwa sababu nikiziangalia timu ambazo zinacheza Premier League, timu kubwa tu ndo tatu, lakini timu kubwa hizi tatu hazina uwezo wa kumfunga Yanga, ila wao ndo wanafungwa kwa sababu nchi yetu timu ambayo yenye uchumi mkubwa na timu ambayo yenye wachezaji wazuri ni timu tatu, lakini nazo zinafungwa na Yanga. Ina maana Yanga atazidi kuchukua makombe aina mbalimbali.
Na tumeona katika mchezo huo Balla Conte ameibuka kuwa mchezaji bora, mchezaji ambaye pengine alizungumzwa sana kwamba hawezi chochote. Labda umemwonaje namna alichokifanya siku ya jana?
Yule ni mchezaji mzuri, ndio maana nikasema injinia ni binadamu, siwezi kusema hakosei kwa sababu binadamu yoyote lazima akosee, asiyokosea ni Mungu tu. Lakini anapokuja kufanya usajili anafanya usajili mzuri. Balla Conte ni mchezaji mzuri sana, tofauti na wale watu wa Simba wanavyosema Balla Conte yule sio huyu, ile ilikuwa ni maneno tu ya kipuuzi ambao walikuwa wanaongea mashabiki wajinga. Lakini Balla Conte ni mchezaji mzuri, jana nimemuona alivyokuwa dhibiti Azamu. Na Azamu pia na wasifu kuzuia wakafungwa goli 5 na wasifu kwa sababu wamefungwa goli 5, wameingia katika orodha ya Simba na wao wamefungwa goli 5.
Na pengine kwa upande wa namna walivyocheza mchezo wanasema haukuwa na mvuto. Yanga kama vile walikuwa kama vile mazoezini hivi. Ni kweli ulikosa mvuto mchezo wa jana?
Mpira ulikosa mvuto. Unajua Yanga inaposhinda kuna mambo mengi yanaongelewa, mara refa hajawa mzuri, na leo wameibuka tena kuwa mpira ujawa na mvuto. Sasa kama mpira ujawa na mvuto, mbona tumeshangilia? Kwa sababu kitu chochote ambacho hakina mvuto, hata mtu yule aliyokaa pale hawezi kushangilia. Mpira ulikuwa na mvuto, ndio maana kuambia tumeenjoy ligi kucheza finali, kucheza kule Pemba. Labda ongee jambo lingine, na ndio maana nilisema kocha Ibenge mimi namheshimu, ni kocha mkubwa, lakini ana mpira wa kizamani ule wa kudefense. Unajua unapocheza na Yanga ukidefense utasababisha penalty kama vile ulivyoona, lakini Ibenge hana uwezo wa kuifunga Yanga. Yaani hii ni mwendelezo, ataendelea kufungwa zaidi anapotaka kukutana na Yanga, kwa sababu Yanga sasa hivi ndio ni timu kubwa katika ukanda wa bara la Afrika. Yanga sasa hivi ina uwezo wa kucheza ligi kuu ya Uingereza, Spain, Ujerumani, sio nchi zile za ovyo ovyo kama Norway. Sisi kule tutakuwa kila siku tunachukua kombe, lakini nchi hizo, yani timu ya Yanga kwa solo Yanga rangi kwa wachezaji wa Yanga ni watu weusi, wale ni wazungu, lakini kwa mpira tupo sawa.
Labda kwa upande wa penalty ya Pacome aliyoikosa dhidi ya Aishi Manula, wapi Pacome alikokosea mpaka Aishi Manula naidaka ile penalty?
Pacome hajakosea kwa sababu Pacome ni mchezaji ambaye anafunga penalty kila siku, lakini inategemea na golikipa aliyokutana naye. Golikipa Manula ni golikipa mzoefu, ndio maana anaitwa Tanzania One. Aishi Manula ni golikipa ambaye mimi namkubali mpaka sasa hivi, na nashangaa kabisa kocha wa timu ya taifa Gamondi hajamuita katika timu ya taifa akawa anacheza pale golikipa, kwa sababu mpaka muda huu hapa kwa magolikipa wa ndani namba 1 Aishi Manula, namba 2 Micheli, kwa sababu hawa ndo magolikipa bora. Simba wamemwacha Manula kwa ujinga tu, lakini Manula mpaka sasa hivi ni golikipa bora na ndo golikipa ambaye ametunyima sana jana magoli. Manula bado ni Tanzania One. Aishi Manula, hakuna kipa nchi hii kama Manula, lakini kilichofanyika pale Simba ndio maana tukasema labda pale Simba kuna laana ambayo imeingia baada ya kuomba marehemu awapatie riziki, wakati marehemu hana uwezo wa kukupa wewe riziki. Ndio maana mchezaji mzuri anafukuzwa, lakini Manula huwezi kumlaumu Pacome, na hata zile penalty tumezifunga ndo vile tu, lakini angezitoa zote zile. Manula ni golikipa mzuri. Mimi namkubali tangu akiwa Simba.
Kwa wanaosema kwamba Manula alitoka nje ya mstari, kama ingekuwepo VAR huenda ingeweza kurudiwa, ni kweli wako sahihi?
Hajatoka nje ya mstari kwa sababu kama ninavyokuambia, hao ni mashabiki ambao uelewa wao ni mdogo, au wa Yanga au wa Simba. Hajatoka nje ya mstari, nimeangalia alisimama tu vizuri akadaka, hajatoka nje ya mstari. Amedaka yule ni Tanzania, sio ile Manula ametoa penalty nyingi tu.
Ina maana hata kama Azamu angekuwa na uwezo wa kutufunga sisi tungeshikilia pale pale kuwa ametoka nje ya mstari, lakini Manula hakuna golikipa wa ndani zaidi ya Manula. Simba umemwacha tu kwa wendawazimu wao.
Na kwa upande wa Aboutwalib Mshery, mpaka mashindano yanakamilika siku ya jana hajaruhusu nyavu zake kutikisika, pengine tumzungumzeje?
Ndio maana kipindi cha nyuma nilitoa ushauri kwa timu ya taifa wamuite yule kijana. Yule kijana ni golikipa mzuri, lakini makocha kuanzia Juma Mgunda, kuanzia Moloko, kuanzia Jamhuri Kihwelo, naona walikosea sana kuto kumuita Mshery. Labda walileta mambo ya Usimba na Uyanga, kwa sababu hao makocha ninakwambia Mgunda na huyu Jamhuri Kihwelo, hawa ni mashabiki wa Simba. Na yule nani yule Moloko yule ni mshabiki wa Simba. Labda walishindwa kumuita kwa sababu yule dogo anachezea Yanga, lakini yule dogo ana uwezo mkubwa kuliko wale golikipa tuliokuwa nao. Angalia goli ambalo tumefungwa na ile timu ilikuwa Morocco, sio timu gani. Tunacheza, golikipa tuliokuwa naye ameacha kichochoro kidogo kabisa katika engo. Ina maana yule angesimama kwenye mwamba, lile singekuwa goli. Hakuna mchezaji anayofunga kwenye engo. Yaani yule angetoa cross mabeki wangecheza. Sasa kama angecheza labda Manula au Mshery, lile singekuwa goli. Si leo ingekuwa tupo katika nusu finali, kwa sababu timu ya taifa ya mwaka huu kuanzia miaka hii mitano, sisi Tanzania sasa hivi tunajivunia kwa tuna timu ya taifa mzuri, kwa sababu serikali ilishaboresha katika viwanja na uchumi wa kimpira. Ndio maana hizi timu sasa hivi za Tanzania, timu ya taifa ipo vizuri. Sisi tuna uwezo wa kucheza na timu yoyote ya taifa bara la Ulaya, Amerika, tukawafunga, kwa sababu ndio timu iliyofungwa goli chache timu ya taifa Tanzania katika mashindano ambayo yanaendelea. Lakini ni uzembe wa golikipa, kaacha kichochoro kidogo na yule forward kapiga pale pale, hana uwezo wa kulala pale. Ndio maana tukasema udhaifu wa makocha kutwa kuangalia makipa wazuri mihemuko, lakini makipa wawili hawa Mshery na Manula wana haja kabisa kama hii mashindano yanayokuja na 2027 hawa makipa siachwe. Sisi tunafika finali kombe la Afrika na tukachukua kombe, kwa sababu timu ya taifa bado ipo vizuri na serikali inaihudumia vizuri. Hilo mimi nashukuru, kwa sababu sasa hivi Tanzania tunajulikana duniani kwa sababu ya huu mpira unaoendelea.
Azam FC upinzani ambao umeonyesha dhidi yenu, pengine inaweza kuwa ndio mpinzani sahihi kwa upande wako Young Africans au Simba ataendelea kubakia kuwa mpinzani wako mpaka sasa hivi?
Timu kubwa Tanzania nimesema tatu, lakini timu zenyewe nilikuwa bado sijazitaja. Yanga mpinzani wake mkubwa ni Azam. Moja. Ya pili Singida. Hizo ndio timu kubwa Tanzania. Sizungumzii timu kongwe kama ilivyokuwa magofu ya Lindi au magofu ya Bagamoyo. Mimi sizungumzii hayo. Nazungumzia timu kubwa ambazo zimewekeza katika uchumi. Ni timu tatu: Young Africans, Azamu, Singida. Hizi ndo timu ambazo zina uwezo wa kumsimbua Yanga tukapata goli moja tukachukua kombe la Tanzania. Lakini kwa timu zote zilizobaki chini ni timu dhaifu kabisa, ni timu dhaifu. Lakini hizi timu mbili tukizifunga nje ndani tayari Yanga bingwa, kwa sababu angalia fainali ya jana, ile ndio fainali, kwa sababu tumekutana timu yenye uwezo wa kiuchumi, tumekutana na timu ambayo yenye wachezaji wazuri. Lakini kama tungecheza na Simba ingekuwa dakika 90 tusingeenda katika 120. 90 ile tumeshamaliza, dakika 45 sisi tuna goli mbili au goli tatu tunacheza show game. Lakini kwa sababu tumekutana na timu ngumu Azam FC, ndo tumeenda zile dakika 120.
Bwana, wamezungumza kuhusiana kwamba nyie mlienda full mkoko na mmechezesha wachezaji wa AFCON wote, lakini wao waliweka vijana wa Azam B, lakini pia wao walipata kadi nyekundu wakiwa pungufu, lakini bado waliwasumbua sana. Hii imekaaje?
Huyo anaongea hivi, nakumbuka nikiwa mtoto mdogo, nikiwa na miaka kama 8 tunacheza mipira barabarani. Huyu asichezi mpira, huyu amevaa viatu. Ndio hicho kitu kinachoongelewa. Kwa sababu kunchezesha mchezaji aliyocheza AFCON kuna shida gani? Si mchezaji wa Yanga asicheze? Huyo aliongea hivyo kwanza akili hana, jambo la pili. Alafu jambo la tatu ni ana akili za kitoto kusema yule amecheza AFCON asicheze, kwani yule ni mchezaji wa timu gani? Si wa Yanga? Ina maana mchezaji akicheza AFCON basi asichezee timu yake?
Huyu ni mtu mjinga, hajui mpira anaongea hivyo. Yoyote huyo aliongea hivyo kusema oh, kwa nini amechezesha AFCON? Kwa nini yule aliyocheza AFCON ni mchezaji wa timu gani? Yale ni mapinduzi ni mashindano makubwa katika ukanda wa bara la Afrika. Kwa nini uende uchezeshe timu dhaifu? Hakuna timu yoyote iliyochezesha timu dhaifu. Kwa sababu ukiangalia Azamu wachezaji wale wale wanaocheza ligi kuu wamecheza. Sasa kama unaposema kusema oh, Yanga wamecheza wakubwa, Azamu wadogo, pale kuna mdogo yule Lawi yule sana miaka 27 yule ni mdogo. Eh? Wale wachezaji wote wa Azamu hakuna mchezaji mwenye miaka 20 pale, wote wale 28, 29, 30. Wale ni wazee. Unaona? Ina maana wale waliocheza ni sahihi. Wasitafute kisingizio. Watafute pointi, watafute timu ya kucheza na Yanga ili Yanga ifungwe. Na ndio maana tukasema inabidi Simba wanatafute mwekezaji aliyokuwa na uchumi mkubwa kama ilivyokuwa Balesa, aiboreshe ile timu pasiwepo na maneno. Sababu kipindi kile JCM anadhamini timu 8, oh JCM huyo anadhamini timu. Sasa hivi zile timu kaziacha. Sasa hivi ndio hii wanakimbilia AFCON hiyo. Wamecheza AFCON, sasa aliocheza AFCON ina maana mashindano yale asicheze. Eh? Lazima acheze. Sisi nia yetu kubwa kuchukua makombe yote ya Afrika. Sasa kwa nini wasicheze? Watacheza na wataendelea kucheza. Alafu swala lingine, kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Huluma, ni mchambuzi. Ni mchambuzi anaitwa Wilson Huluma. Nilihifadhi maneno yake, anasema yule Okello yule wa Uganda hawezi kuja Yanga yule. Yule anaenda kucheza Ulaya. Mtoto mdogo kama yule hawezi kuja klabu ya Yanga akapoteze muda, anaenda kucheza Ulaya. Yeye anashindwa kuelewa. Ndio maana nikasema hawa wachambuzi tuliokuwa nao kwanza sio wataalamu. Hawajacheza mpira. Yeye amesoma tu shule form 4, akaenda kusomea uandishi wa habari, na alichosomea sio kuchambua mpira. Ila tu yale ni maisha ya kujiongeza pate hela ya kula. Ni kwamba unapozungumzia Ulaya kuna timu zingine kiuchumi zinafanana na Yanga. Ina maana unaposema unaenda Ulaya, je, hapa Afrika hakuna timu yenye uchumi kufanana na Ulaya? Unakuja kupata neno ipo Yanga. Kwa sababu kama Yanga sasa hivi inafanana na timu nyingi za Ulaya, labda itatushinda Manchester, Real Madrid na Man City. Lakini timu zingine kina Arsenal, West Ham, Sunderland hizo Tunafanana na uchumi sisi Arsenal.
Arsenal?
Mpaka sasa hivi Arsenal hana kombe, ina maana uchumi wake ni mdogo. Ina maana unapokuja kucheza Yanga unacheza Ulaya. Kosolo tu kwa majengo ya Ulaya hapa hayapo. Au pande zile treni za kupita chini ya bahari ndio tofauti. Lakini unapokuja kuchezea klabu ya Yanga, maisha anaoishi mchezaji wa Ulaya kama Arsenal, Sunderland, ndo maisha ambayo anaoishi mchezaji wa Yanga. Hilo Huluma alielewe hilo kuwa Yanga ni Ulaya ya Afrika. Ndio maana mchezaji anayecheza Yanga lazima awe na mafanikio, gari mzuri, anunue magari haya ya Kijapani, anunue magari ya Ulaya. Sasa ajue kuwa Yanga ni timu ambayo imewekeza hela nyingi kuliko timu yoyote ya Ulaya. Na ndio maana Yanga yenyewe bajeti yake ni ligi mzima ya Kenya. Tumewazidi, yani ligi mzima ile ya Kenya walipi mishahara makocha na kila kitu, bado sisi Yanga tupo juu.
Bwana, wanasema tukio alilofanya Ibrahim Bacca pale kumpiga mwenzake Kiwiko kwamba alistahili kadi nyekundu, ila refa tu kaamua kumbeba. Ni kweli refa mbeba au hakuona hichi kitu?
Refa hajaona kwa sababu ukiangalia ule uwanja una TV ya kuonyesha matukio. Sasa ile ni kweli kadi nyekundu amempiga nini? Kiwiko. Ile ni kadi nyekundu. Sahihi kabisa. Haina tatizo. Ile ni kadi nyekundu kabisa. Lakini malefa amshika kibendera hajaona, refa hajaona. Ina maana hilo hatuwezi kumlaumu refa, hajaona, lakini ile ni kadi nyekundu.
Tumalizie kwa upande wa Engineer Hersi Said, alisema kipao chake cha mbele cha kwanza kabisa ni kutetea makombe yote ambayo amewahi kuyashinda. Tumeona tayari kombe hili kashaitetea, limeshaingia kabatini. Pengine makombe yanayofuata unaona yakichukuliwa.
Makombe gani tena yanayofuata?
Kuna NBC, kuna CRDB.
Sasa hii NBC, CRDB, hayo makombe nayo nani?
Yanga.
Sasa nayo Yanga. Sasa si ya kwake, kuna kombe lingine limebaki.
Bado mchezo unaendelea.
Mchezo upi? Ligi ya Tanzania imeshaisha. Ligi ya Tanzania imeshaisha, ligi kuu ya Tanzania imeshaisha. Bado tu kufanya sherehe. CRDB benki imeshaisha, bado kufanya sherehe. Sababu makombe yote nayo mimi. Sasa nani, labda klabu ya Simba wakodi vibaka.
Waje kuiba.
Mpaka sasa hivi Azam muogopi kwamba ukikutana naye anaweza kukusumbua zaidi?
Azamu mimi siwezi kumwogopa, ni timu ngumu, lakini mfumo kama ule ule wa jana, anapigwa goli 5 kama alivyofika Simba, mpira umeisha. Tano zinaendelea, sio pale tu, hata huku kwenye ligi kuu atapigwa goli 5, sababu yeye amemkimbiza mtuhumiwa. Kwa sababu Azamu kilichomsababisha yeye kumkimbiza mtuhumiwa, na yeye kapigwa 5, unaona alivyokuwa analia. Sasa yule mtuhumiwa ilibidi apigwe 8. Jana analia uwanjani, analia nini?
Kwa hiyo jana kala mkono.
Kala mkono kama alivyokula Simba. Yaani hii Azamu yenyewe tulikuwa tunatafuta wale mkono, ndo jana wameingia kwenye laini wameshakula mkono. Sasa hivi hakuna timu nyingine ambayo itakula mkono. Kwa sababu hao wawili hao ndo jeuri. Simba, Azamu. Hao ndo walikuwa jeuri. Na kuna jeuri mwingine alikuwa anataka kujitokeza JKT Ruvu wakati Jemedari Said yupo kule, na yeye alitaka kuwa jeuri. Na yeye angepigwa 5 vile vile. Lakini sasa hivi wamepoa. Tutawafunga tu goli 2 na kuendelea. Lakini ukiwa jeuri kwa Yanga 5, yani huyu Azamu tulikuwa tunatafuta mara siku nyingi apigwe 5, ndo jana tumeshampiga goli 5 Pemba. Na huku tena tutampiga zingine.
Leo umesikia kwa upande wa Simba mashabiki wake wanalalamikia uongozi kwamba Simba wanafeli sana kutokana na kushindwa kumchukua Allan Okello, kwamba wao ndio walianza kumhitaji lakini mwisho wa siku akaibukia Yanga.
Mimi siwezi kuwalaumu viongozi wa Simba, hilo jambo la kwanza. Siwezi kuwalaumu wajumbe wa Simba, hilo jambo la pili. Mimi namlaumu mwekezaji. Hii kwa mfano pale JCM hajatoa hela kumpa injinia, utamlaumu injinia? Lazima umlaumu JCM. Ina maana pale Simba kulaumiwa ni Mo, sio Mangungu. Sababu pale Simba kila mtu na kazi yake. Mangungu kazi yake uongozi, wajumbe kazi yake uongozi, Mo kazi yake kuiendesha timu inasafiri, mambo ya usafiri, chakula, kulala, hilo ni jukumu la Mo pamoja na usajili. Sasa inapotokea unamkosa Okello, utamlaumu vipi Mangungu? Kwani Mangungu ni mdhamini? Maana ya mdhamini ni yule ambaye ameandika jezi ya Simba hapa matakoni Protector, akaandika na jina lake, hapa akaandikwa Mo Energy, unaona? Na mdhamini mwingine hapa kaandika Sanda, hapa sijui madude gani. Yaani jezi imejaa maandishi kibao, lakini hatuoni mafanikio yoyote. Unajua bango ambalo linatembea ndo bango linaloingiza hela. Kwa sababu mshabiki wa Simba akinunua jezi ya Simba ile, anaweza kwenda Mtwara. Mtu wa Mtwara anasoma, anaweza kwenda Msumbiji, mtu wa Msumbiji anasoma, anaenda sijui kwenda Moroko, lile bango linatembea, tofauti na bango ambalo umeliweka posta. Tunalisoma tu watu wa Dar es Salaam. Sasa yule mdhamini wa Simba ni msomi, yule ni mjanja, ametengeneza mabango ambayo yanatembea. Nyuma hapo imeandikwa sabuni ya unga. Tena nimekuambia kabisa sabuni ya unga. Unaona bwana, inapatikana kwa Mo. Sasa utamlaumu Mangungu, kwani kuna biashara yoyote Mangungu ameweka kwenye jezi ya Simba? Huwezi kumlaumu Mangungu, ila Mangungu angeandika jina lake na kutaja bidhaa zake, tungemlaumu Mangungu, lakini pale tunamlaumu mwekezaji, sababu jezi nzima na maandishi hapa Mo Sports, hapa Mo Extra, hapa Protector matakoni hapa, na hapa tena pameandikwa Mo sijui na dudu gani sijui hapa pameandika jezi mzima hapa imeandikwa Sanda hapa sijui. Sasa wewe hawa wadhamini wote hapa imeandikwa Mbeti, hawa maandishi hawa wadhamini wote, utashindwaje mchezaji kutoka Uganda Okello? Uganda pana hela gani? Uganda wenyewe wameshachoka wale. Timu gani ametoka URA? Ni timu gani? Kuna Vipers. Vipers ina uchumi gani? Vipers ni timu kama ilivyokuwa timu zingine ambazo hazina uchumi hizi za kwetu. Unaenda tu yule pale ni mchezaji, hata ukimpa milioni 50 anakubali, sababu milioni 50 ukienda kuichanjia Uganda hiyo hela nyingi, zaidi ya milioni 200 hiyo. Unaona bwana? Sasa unamshindaje Okello? Sasa wewe kama umemshinda Okello utasajili mchezaji gani? Hakuna mchezaji. Mashabiki wa Simba wafungue akili, waachane na Mangungu kumlaumu. Mangungu laumu mdhamini. Mdhamini ndio kumlaumu, sio Mangungu wala sio uongozi. Uongozi hiyo sio kazi yake.
Sasa watafanikiwa kile ambacho ameomba kocha kwamba anahitaji wachezaji watano wasajiliwe ndani ya dirisha hili dogo. Itawezekana kweli?
Watafanikiwa kwa sababu kuna timu zingine wataacha wachezaji. South Africa kuna wachezaji wataachwa, watapelekwa kwa mkopo. Sasa wachezaji watano wametakiwa, basi wale watakuja kwa mkopo pale Simba. Ndio maana wamenyamaza kimya, wala wasajili wameshajua kuwa wachezaji wa mkopo wapo. Pale wanasubiri mkopo. Wewe sasa hivi kuna mchezaji wa Simba umesikia umemtangaza mtu yoyote? Bado hajamtangaza mtu yoyote. Ina maana wao sasa ndo wanasubiri mikopo.
Huyu anakopeshwa mlete, huyu anakopeshwa mlete. Hapo sasa ndo wachambuzi wakishapewa bahasha ndo utasikia huyu anatisha, huyu midfield, huyu moto kotea mbali. Sio wenyewe mashabiki wa Simba walivyokuwa manyumbu na wanakubali. Anatisha huyo Yanga mwaka huu. Basi wakiingia uwanjani anapigwa goli tatu, Mangungu, Mangungu, Mangungu. Ndo yani itaendelea hivi hivi.
Unaona wapi Simba sasa? Msimu huu katika mashindano yote anayofanya.
Simba imeshakufa. Kuna mtu anazungumzia Simba sasa hivi? Wenyewe mashabiki wa Simba wazungumzie, unawaona sasa hivi kwenye mitandao? Hatuioni kokote. Yaani Simba ni marehemu. Timu imeshakufa, haipo. Yaani hiyo si timu unayozungumzia Simba imeshakufa, haipo. Haipo. Mimi sijasikia mtu yoyote anazungumzia Simba sasa. Mashabiki wote wa Simba wanachama, hakuna anayezungumzia Simba. Simba inabidi wafufue timu upya, na swala la kufufua linachukua miaka 10.
Unaenda kukutana na Ahly, jana umecheza na Azam amekutoa ulimi nje. Unaona Yanga waboreshe wapi?
Yanga hakuna sehemu yoyote ya kuboresha, sehemu zote zipo safi, na Al Ahly sisi anatufahamu vizuri tu. Pale pale kwake tuliminya pale dakika 120 mpaka tukaenda kwenye matuta. Banuzi kakosa penalty ya mwisho Banuzi. Tulikaa tunaingia kwenye makundi, tulikuwa tunangoa pale pale kwake pale.
Si story ile.
Historia lazima iwekwe, haifutwi. Ndio maana hata unapoenda kuomba uraia lazima uulizwe wewe umezaliwa mwaka gani, umesoma shule gani. Ile nayo ni historia wakujue. Na maana sisi kama Yanga watu wasomi, watu wenye madokumenti tunaandika kwa Yanga ilifanya hivi, ilifanya hivi. Ndio maana sasa hivi kila tukikunjwa kurasa tunajua Simba tumemfunga mara nyingi. Tofauti na mtu mmoja kiongozi wa Simba anaitwa Magoli. Siku moja nilimsikia anahojiwa akasemaje, sisi Yanga miaka fulani tumemfunga mara 7 miaka fulani, nyinyi hamjui, nyinyi ni wadogo. Yeye hana ukubwa huo wa kujua kitu, sisi tusijue hicho kitu hakipo. Kwa sababu yeye miaka 75 afiki. Itakuwaje ajui yeye afu sisi tusijue? Na mimi natoa ofa kama kuna kiongozi yoyote wa Simba, mshabiki yote wa Simba anaofahamu Yanga imefungwa na Simba mara 7 mfululizo bila draw, mashahidi wote wakiwepo, na siwezi kupinga, nitaenda kununulia gari ya Japani muda wowote pale Kariakoo. Tutaenda sehemu yoyote yenye magari nanunulia, atoe ushahidi mwaka fulani mwaka fulani Yanga imefungwa mara 7 na Simba, nanunulia gari ya Japani ya aina yoyote, iwe Prado, sababu sina magari ya Japani. Magari ya Ulaya sina uwezo kununua. Gari ya Japani yoyote anayotaka yeye, ikiwa hali ya sawa, ila toa ushahidi mwaka fulani mwaka fulani tarehe fulani Yanga ilifungwa goli mara 7 na Simba. Huyo Mdala Kibadeni anashindwa kujua, hatajua yeye ha? Sasa mimi hiyo ofa natoa muda wowote, walete makaratasi mwaka fulani, kwa sababu mimi Yanga kuanzia mwaka na 35 najua wachezaji wote waliocheza mpaka waliofariki mpaka muda huu nani alicheza, wote nawajua, hakuna cha kuniongopea, madokumenti yote ninayo. Ina maana wewe ukileta vitu vya uongo utakwama, na listi inabidi upange alicheza fulani na fulani, kwa sababu mimi na wachezaji wa zamani na listi ninayo.
Bana, nikushukuru sana.
Asante.